Sorry. Kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, naomba Mr. Carter, wageni wengine waalikwa mje hapa kunisaidia tumkaribishe mgeni rasmi. Wageni wote ambao tuko kwenye meza hii tuweze kumkaribisha mgeni rasmi hapa mbele yetu. Na sasa kwa heshima na taadhima tunaomba tukaribishe mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Dr. Mwakyembe on stage please. Thank you. Jamani, makofi tafadhali.
Karibuni sana. Oh, na bahati sana kukaa karibu na mheshimiwa wangu Mr. Harrison Mwakyembe. Kama nilivyosema, kuna zawadi, yani kuna big big surprises zinakuja hapa hapa katika stage. Lakini kikubwa kilichokuleteni hapa meza kuu kuja katika hii stage ni kwa ajili ya kuzindua msimu mpya wa Bongo Star Search, mpya kubwa na nusu. Basi naomba floor manager tafadhali, 1 hesabu mpaka 1 mpaka 3, lakini pia naomba tusogee ya wakushoto madam, yes, then wakulia mheshimiwa. Basi nitahesabu 1 mpaka 3. Naomba tusogee nyuma kidogo, samahani mheshimiwa. Yes, nitahesabu 1 mpaka 3 for the launch of Bongo Star Search 2020. 1, 2, 3. Hooray! Yes.
Everybody get your feet happy. Let's go.
Moja kubwa na nusu. Asante sana. Bongo Star Search 2020, mambo ni makubwa.
Where my Islanders at?
Kiukweli kama mnavyoona kuna Star Times, kuna Tacaids, Bongo Star Search mwaka huu mambo ni moto.
Some of y'all run down here to the front real quick. I gotta know who's in the building. Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Naomba please tusogee mbele kwa ajili ya picha.
Come on, Jehovah, say it. Say it. In you. In y'all. I trust. Say it.
Asante, lakini pia naomba
Check it how to do it, y'all. I believe.
tupate picha.
Say it. Say it.
Asanteni sana. Naweza mkaenda mkaketi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwakyembe, samahani na kuomba kabla hujaketi na kupumzika uongee na wageni waalikwa na waliokuwa live, waliokuwa kwenye TV wanatazama live. Karibu sana, tunahitaji baraka zako. Karibu. Naomba floor manager tusaidie kurudisha. Yes. Pole sana na karibu sana mheshimiwa. Kama nilivyosema, tunahitaji baraka zako.
Viongozi wa Star Times, Tacaids, Benchmark na wakurugenzi kutoka idara sanaa ya wizara, mtendaji mkuu wa BASATA, mtendaji mkuu bodi ya filamu, wadau wote wa sanaa mlioko hapa. Leo ni siku muhimu sana kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu tunazindua moja ya matukio yanayoipaisha sanaa katika nchi hii. Kwa wote mnaofuatilia sana masuala ya bunge, waziri wa fedha kwa miaka mitatu mfululizo amekuwa anaitaja sekta ya sanaa kwa moja ya sekta zinazokuwa kwa kasi katika taifa hili, tena kati ya tatu. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa katika eneo hili, na niwapongeze sana Benchmark kwamba BSS imechangia kufikia katika hatua hii. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema, ni kufurahia tu siku ya leo na kuwatia moyo Watanzania wengi wa vipaji kwamba msimu umekuja mliokuwa mnasubiri kwa hamu sana. Nikupongeze sana Rita, ulipokuwa unaongea hapa ulinigusa sana ulipoomba radhi kwa kilichotokea mwaka jana. Mengine sio kwamba uliyasababisha wewe, lakini ni hali iliyotokea. Lakini ule moyo tu wa kuomba radhi ni moyo wa ungwana sana kwa kweli, nakupongeza sana kwa hilo. Na mimi nikuhakikishie, wizara haiwezi hata siku moja ikakuacha ikakaa mbali. Hapana, mchango wako ni mkubwa. Ndio maana imebidi niache mimi ziara, nilikuwa ziara mikoa kusini, lakini lazima niwepo leo kuhakikisha tu kwamba na kuonyesha kwamba wizara haijakutupa, tuko pamoja. Na nitoe wito tu kwa vijana wa Kitanzania wengi ambao mna vipaji, msiache hii fursa ikawapita hivi hivi. Ikiwapita basi imekula kwenu. Naomba nimalizie kwa kuwatakia BSS safari hii mchakato mzuri wa kuwapata vinara wa sanaa katika nchi hii, na mimi na uhakika safari hii kutakuwa na mtihani mkubwa sana. Mikoa mitano, bahati mbaya kwa sababu ya udhamini ni mdogo. Hili swala mimi nimelichukua na nafikiri nilishasema ni kuwa huko kusini kwamba nimeandaa mkutano na baadhi ya watu wenye uwezo katika nchi yetu kuuliza kwa nini wanakuwa wagumu sana kudhamini sio tu sanaa, matukio kama haya, lakini vile vile michezo. Mimi na uhakika pengine kutokana na kubadilishana mawazo mtakuja kuelewa ni kitu gani ambacho wanadhani sisi upande wa serikali tunahitaji kufanya ili udhamini katika masuala haya ambayo yanabeba mamilioni au maelfu ya vijana wetu katika nchi yetu haufanyiki. Kwa hiyo mimi natarajia katika hilo zoezi ulilofanya, Madam Rita, na wewe utafaidika, kwa sababu nina uhakika tutapata utatuzi wa hilo tatizo. Naomba nisiwacheleweshe sana kwa sababu kwa kweli tumechelewa kuanza na mvua nayo inafanya fanya fujo, lakini ni baraka kwamba umeanza vizuri. Umeanza vizuri. Naomba niishie hapa tu kwa kuwatakia kila la heri na kwamba wizara haiwezi kuangusha, tuko pamoja katika hili. Asanteni sana.